Ajabu na mambo makuu. Amen. Salimia hiyo neighbor sasa, mwambie karibu sasa kanisani. Mwambie sasa mafikira yako yote, roho yako yote na mambo yako yote iwe kanisani kutoka leo na kutoka dakika hii, ni sababu Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Na wewe si ulisikia nikitabiriwa Mungu amesema kulikuwa kuna roho imeapa sitapata mtoto mwingine. Si ulisikia Mungu akisema hivyo? Na akasema hiyo roho imefika mwisho. Na nikakwambia on top of kutaka mtoto naomba mapacha. Na mimi sina lingine, naomba mapacha sababu ya Mungu. Amen. Na najua ya kwamba Mungu atakuwa mwaminifu. Amen. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, mimi amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake na kwa fadhili zake pia. Ninamshukuru sababu ya kuniita kama mchungaji, nimtumikie, nifanyie kazi. Hii kazi nafanyaga najuaga sio ya bure. Ni kazi ambao nitafurahia sana nayo nikifika mbinguni. Bwana asifiwe. Ningesema kitabu ya Danieli 12, wengi waendayo na hii habari njema na kuifuata, na haswa wenye wanafanyaga wengine wajue habari njema. Danieli 12 inasema hivyo, watang'aa kama nyota tukifika mji wa mbinguni, watang'aa tukiwa kule. Hivyo tukiwa duniani tunapotumikia Mungu, tunapofanyisha vipawa kazi na kufanya wengine waokoke na wakuje kwa Jehova, mbinguni hatutajulikana sana, tutakuwa na mataa mengi sana, tutang'aa zaidi kama nyota na tutakuwa watu warembo. Mimi natamani hiyo jambo na ninashukuru Mungu sababu atazidi kuwa Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Na atazidi kuwa Mungu wa ajabu sana. Karibu kiko sawa?
Haiko sawa.
Amen. Today I want us to talk about an issue here. Leo kuna mambo nimekuambia imebadilika kiasi na kuna mambo nataka tuongee kuyahusu hapa, na si Mungu atatubariki sana. Kwanza nataka unisomee maandiko iko hapa haraka ndio tuende kwa jambo lingine na utabarikiwa. Enda ndani ya Mathayo 28. Matthew 28 from verse 1 there. Soma hii. Matthew 28 from verse 1 na utabarikiwa tena zaidi. Matthew 28. Ndio uelewe wakati mwingine tukiwa ndani ya roho lazima tuwe waangalifu, lazima tujielewe zaidi ndio tutoboe, hii safari ndio tutoboe na ndio tuweze kufika kwenye Mungu anatakaga, ni sababu yeye ni Mungu mwema. Mchungaji, Mungu akubariki sana na soma hapo from verse 1.
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Bwana asifiwe. Sitaki ukimbie sana. Hapo ni vizuri kuelewa venye maandiko inatuambia haswa masaa hii na masaa hii mazuri ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kulipo pambazuka, ati siku ya boni ya Sabato, mwanzo wa wiki, sababu wiki iliisha jana on Saturday. Haleluya. Bwana asifiwe. Kulipopambazuka sasa siku ya Sabato ya Sunday, hawa mama wawili wakaamuka asubuhi na mapema, siku ya Mungu, siku ya kwenda kutumikia Jehova. Bwana asifiwe sana. Siku yetu ya kwenda kufanyia Mungu kazi na kukutana na Jehova. Bwana asifiwe sana. Akiwa kukipambazuka, kupambazuka ni kusema asubuhi na mapema, alfajiri. Ibrahimu aliamka alfajiri na mapema. Bwana asifiwe. Na hapa ningetaka uelewe mambo na siku hii, siku ambao ni siku na Jehova, sababu kuna hii mambo ambao watu hujiuliza, hii masiku huenda namna gani? Hii masiku tunafaa kuipeleka namna gani? Nataka nikueleze vizuri. As you preach to people this good gospel. Hallelujah. Never rely on the day. Never rely on the day ya Sunday ama Monday ama Tuesday, hakuna mahali itakupeleka. Bwana asifiwe. Ama mkija ushirika Tuesday Mungu ashukagi. Tukija Thursday hapa huduma hatuonagi Mungu. Bwana asifiwe. Mambo na Mungu sio mambo na siku. Haleluya. Ina depend unabeba mwenye siku namna gani. Mwenye ambaye ni muumba wa vyote. Bwana asifiwe. Kukiwa Sunday, siku hiyo hiyo ambao ni alfajiri mapema. Kukipambazuka. Soma hapo mchungaji.
kwa sababu malaika wa Bwana
Anzia tena mchungaji, kuna mahali umeepuka. Anzia tena kutoka mwanzo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Natazama. Umeanza hapo moja, nataka uanze moja mchungaji.
Hata sabato ilipokwisha, Ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Ikipambazuka, Mariamu Magdali na Mariamu ule wa pili,
walikwenda kulitazama kaburi.
Walienda hiyo mapema kulitazama kaburi mahali Yesu alikuwa amezikwa ama mahali alikuwa amewekwa. Bwana asifiwe. They went there because what? Jesus told them wakati alikuwa na uwawa, alikuwa na shurubisho, akawaambia hata kama nitakufa watu wangu na wanafunzi wangu, me after 3 days I'll raise up again. Bwana asifiwe. After 3 days I will rise up again. This is why they were confident going there to look whether Jesus is alive. Na waliamuka asubuhi na mapema sana kwenda kukutana na aliyesema atakufa na atafufuka. Bwana asifiwe. They went there to meet him very early in the morning. Hebu niulize your neighbor. Wakati kuna kazi ya Mungu ama siku ya mambo iko na kazi ya Mungu kama Tuesday, Thursday, Sunday kama ya leo ama Friday, unajua una ushirika, unaamkaga saa ngapi hiyo siku? Ulize your neighbor, unaamkaga saa ngapi hiyo siku? Babu, watu wengine hapa ni Biblia kuenda na Biblia venye nasema ndio gumu. Hawa wanaenda kumuona Yesu aliyesema atafufuka na wanaamuka mapema sana. They know the man they are going to meet is a great man. Alimuona akiwa hai na wakajua kama atafufuka na atafufuka, mambo itazidi kuwa mema zaidi. Waliamuka mapema sana waende kumlaki Jehova. Hii kanisa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ni vizuri kuenda na masaa vizuri. Na nilikwambia juzi, shetani akiweza kunyang'anya wewe masaa ya Jehova, don't say again you are saved. Already shetani akikunyang'anya muda wa Mungu na wewe, already amekuweza. Haleluya. Ibrahimu aliamka alfajiri mapema, akaterika digiri na akaelekea mlimani kwenye Mungu alikuwa amemwambia. Uliza your neighbor, wewe unaamkaga saa ngapi? Muulize your neighbor, unaamkaga saa ngapi? Hata sio kitambo, leo uliamka saa ngapi leo? Hapa kuna watu waliamka saa 2. Na walipoamka walivua nguo kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wengine waliendea maji na mitungi na hurubaro kwa barabara. They were on from Monday walikuwa sawa mpaka Saturday. They had all the time. But siku ya Mungu walikuja kuiwekelea mambo mingi. Maandiko inasema waliamuka, walipambazuka alfajiri na mapema, wakaamuka wakaenda kuangalia kaburini kama Yesu amefufuka.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na palikuwa na tetemeko kubwa sana.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akalivingirisha lile jiwe
Na akaja, hatuongei mambo ya atakuja, akaja na akalibigiriza lile jiwe, na dakika ya mwisho akafanya nini?
akalikalia.
Bwana asifiwe. Malaika akatumwa. Ni sababu hiyo kazi ya kufufuka kwa Yesu, kuondoa jiwe na mambo yote haingefanywa na binadamu. Bwana asifiwe. Ni sababu ile kaburi ilikuwa imezingirwa na askari, wachungaji fulani na wazee fulani. Ni sababu yule Yesu asiweze kufufuka. Na ndio jambo litendeke sawa na Mungu onekane, alituma malaika. Kesia, ngoja siku ya leo hao watoto sasa wakae chini leo. Nipigia Kesia makofi. Kaeni chini watoto. Kaeni chini watoto, kaeni chini watoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haikubidi atume mtu mwingine. Ni sababu ulinzi kwa kaburi ulikuwa mkali sana. Ulinzi kwa kaburi ulikuwa askari pale, ulikuwa wazee na makuhani wengine pale. Malaika ikabidi atumwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nakwambia hakutumwa jana. Alitumwa siku nyingi sana zimeisha. Jesus is no longer in the grave.
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura yake ilikuwa kama umeme.
Mavazi yake meupe kama theluji.
Na mavazi meupe sana. Wewe hapa unaotaka na malaika, malaika wa Mungu huwa na mavazi meupe. Ukiona malaika umeota na malaika mweusi, kuja uombewe kifo ikuondokee mara moja. Unaelewa? Malaika wa Jehova. Hata mimi ni gumu sana uone uote nikiwa na githii kieusi. Ai. Wasijei, ukiota na malaika mweusi kwako, malaika sijui ana mabawa mweusi, kuja haraka kwa deliverance. Hiyo ni kifo inakuanda. Akawa kama umeme na akiwa amevaa mavazi ambayo ni meupe. Bwana asifiwe sana.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka.
Kwa kumuogopa wale walinzi walitetemeka sana. Ni sababu, ngoja nikuambie, malaika wa Mungu ni wa kuogofya. Nguvu za Mungu ni za kuogofya. Bwana asifiwe. Mahali popote nguvu za Mungu ziko, nilikwambia Sunday, panakuwa na kutetemeka, panakuwa na kuogofya, ni sababu nguvu za Mungu hakoifuka Biblia, haisikuwagi nguvu hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo neighbor, nguvu za Mungu ni za ajabu sana. Mwambie hivyo. Haleluya. Mahali popote nguvu za Mungu ziko, mambo huwaga inatendeka. Wema wa Mungu huwaga unaonekana.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka.
Wakatetemeka sana.
Wakawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Bwana asifiwe. Najua mnamtafuta Yesu ambaye alisulubiwa msalaba na ambaye aliwekwa kaburini. Bwana asifiwe.
Hayupo hapa, hayupo hapa. Njooni, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa, kwani alifufuka kama alivyosema Yesu. Bwana asifiwe. Waliacha mtu amesulubiwa, mtu ako kaburini, mtu ako mwisho. But Maandiko inasema alikuwa ameacha kama ameambiwa na wanafunzi wake, after 3 days atafufuka tena. Wakaambiwa wasitafute aliye hai kwa walio wafu tena. Bwana asifiwe. Tell your neighbor Jesus is alive from today, ujue hivyo. Jaribia your neighbor, mwambie Jesus is alive from today, mwambie hivyo. Yesu anakuwaga uhai. Haleluya. Na atabaki kuwa uhai miaka yote. Ati aliyokuwa kaburini, aliyekuwa kwa shida na ako mwisho, already amefufuka. Bwana asifiwe. Muda mrefu sana ambao umeisha. Amen.
Njooni mkatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Bwana asifiwe. Endeni upesi wa mama, sababu wa mama ndio walikuwa wa kwanza kumuona akiwa amefufuka. Bwana asifiwe. Na ndio walikuwa tu wa kwanza kuona akiwa amekufa na huzuni zao nyingi. Tena hapa ujue yule mama ambaye alimuona akiwa wa kwanza, hapo hapo akadhioma. Mama wa kwanza kudhioma alidhiomea kwa kaburi. Kudhioma kwa wamama hakunanga fujo kukuja. Mama unaweza tu mwekelea mikono hapa akiokoka, kudhioma kuanza hapo. Wasee jaribu uone venye kuna kuwaga kugumu. Guy, wazee atiwaambie mzee ako na kibaya kudhioma, anaweza ambiwa leo na kitafunguka 4 years to come. Sukuru fees haimpeagi nafasi. Nyumba haijalipwa, sukuru fees, hiyo ingine nini? Viatu vya mtoto zimeisha. Ingine nini? Bwana asifiwe. Mizigo, mizigo, mizigo. Ambao wakati mwingine inawezaka wazee unakuta ya kwamba hata kama wanataka ni mara mbili kwa mwaka. Bwana asifiwe sana. Hayuko kaburini, ule mtu ako uhai. Bwana asifiwe. And from today note that Jesus is no longer in the grave, Jesus is alive. Bwana asifiwe. And as the world exists, know that, my friend. Na alipotoka kaburini akawaambia tukutaneni Galilea, kwenye kazi njema ya Mungu ilianza. Sema ndio gutire ndio tugicerekea guciarwo kwa Jesu. We Jesu aciarirwo Na mũtharaba akibera kaburi na kila mtu akatiri tucemanie Galilea kwenye alianza kazi njema, ambaye ndio hii kanisa ya roho siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda ukute kanisa sio ya roho, waambie watu waondoke umapema. Umapema uliisha, ukitamba uliisha. Jesus went on that journey to have us this church we have today. Bwana asifiwe. Alipitia hiyo yote ndio agharimike kuwa na kanisa kama hili duniani. Akaambia wanafunzi wake sasa, msahau ya kitambo, tukutane Galilea kwenye ambapo alianza kuanza kazi njema. Ni njaragia ũhoro wa Jesu wa kuma kaburi-inĩ wa kũi. From the grave now akafufuka, tukutane Galilea, kazi jipya ikaanze. Tena sio kutikana maundu maingĩ. Msalimie mwambie wachanaka na mambo mingi duniani. Bwana asifiwe. He is no longer in the grave. He is a good God. He started the work and that work is still continuing. Bwana asifiwe.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Awatagulia.
ndiko mtakapomuona hayo nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini
Wakaondoka wakaelekea kutoka kaburini na hawakurudi pale tena. Bwana asifiwe. Chairman, walipoondoka kaburini kuelekea Galilea, they never get back there. Enough was.
kwa hofu, furaha nyingi nyingi, wakaenda mbio.
Bwana asifiwe. Wakati Yesu alifufuka, wakaelekea Galilea upesi wakiwa na furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu aliyekuwa kaburini ashafufuka. Amen. Na mtu wa Mungu tunafaa kuwa always happy. From January to December. Tia kuigagĩrĩra kĩeha gĩa caitani. Nĩkĩo wona andũ angĩ makĩrwara mahita rĩu andũ marwarĩte mũno thaa ici. Nĩ kĩeha gĩtarĩ na njĩra. In this church nikikuona wewe kama hujafurahia muda yote ule katika mwaka, utaniambia kwa nini hujafurahia. Wabu twacemania nayo tarĩ mũkenu bara. Walifurahia na walifurahia muda wote, ni sababu aliye mwokozi amefufuka. Ndio tuishi na furaha. Rua uma mwa Susan ri. Kĩeha nĩ gĩake mũtũrĩre-inĩ. Niĩ ngũnjaraga gĩthithi ndĩhingĩte rĩmwe. To thikũ 7 ti nini, nĩ ũgũkora rĩu nĩ thitire. But the other time I'm always happy. Hallelujah. Tell your neighbor, wachana na huzuni isiyo na faida, mwambie hivyo. Wacha kujiwekelea huzuni isiyo na faida. That man is alive, eh?
Kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao
Yesu alikutana na wao, eh?
akisema, salamu.
Na aliwasalimia. This why tunasalimiananga. Tena sio ukisalimia your neighbor mwambie Mungu ni mwema. Mwambie hivyo. This why tukikutana na wajogu kila asubuhi, kila hoya tunasalimiananga Bwana asifiwe. Salamu za Jehova. Kuna watu wasalimianagi sijui kwa nini. Unaweza kwenda ukuta watu watano mahali, usalimie wanne mmoja akwambie tosheka. Umekutana na watu kama hao? Umewaona? Angalia, umesalimia watano ona uconokaga muno. Uje gutute honorable. Na gĩoko kĩnene kageithia no ũmwe waku araiga nĩ mwingine anakuambia tosheka. Uconokaga ma. Igana na Njoroge. Tell your neighbor salamu za Mungu. Haleluya! Ukikutana na mtu wa kanisa uone hataki kukusalimia, umuulizaye kwani ulisoma gani na wewe? Kwani ulisoma gani? Yesu aliwasalimia na akasalimia kwa furaha. Walipokutana, watu wa Jehova wanapokutana wanafaa kusalimiana, hata kula pamoja, greeting for God. Corona yokete gutuiya ngeithi guku, corona cindo ĩyo. Tinde tukigũthaga magoti ati ũguo. Ta nĩ ndageithanirie mũno wa Njogu nĩ ũguo nani. Na ngundi ĩngũtĩa. Roho ndio atukuĩte ũru mũno wa Hiyo roho ilikuwa imetubeba vibaya sana. Kila saa hivi. Wengine hivi. Wengine sijui aje. Walipokutana walisalimiana na wakasalimiana kwa furaha. Kwa hivyo watu wa hii kanisa kutoka leo na kuendelea, mnapokutana kila mahali, hata chaji kabla uingie, salimia mwenye umekuta pale nje. Ndakora mawaingira kanitha me serious muno. Wa mundu agĩthiĩ ũrakora harĩa nja. Eti wĩ serious we. Wathi mahoya mathiĩ direct.
Haleluya. Salimia mwenzako, mjulie hali ya jana, mutie nguvu. Mabita wireta kuithia wakarĩrĩ ũkĩte unoka mũhari. Ohingũrĩte Biblia tarĩ ĩna ũhoro mwega othe. Ũcio ũngĩcenjia kuma ũmũthĩ. Mkikutana na mwenzako salimia, mjulie hali, toanieni ushuhuda. Haleluya. Salamu ni za Jehova. Ino kanitha tira turaga mundu iganire. Ni ugeithanie na wahota kuingĩria andũ ta atano mũkawa maingĩrie. Lakini watu wao wengine niliona hata wakiingiliana kwa hoteli, wengine niliona kila mtu analipa yake yake. Hiyo sio Mungu. Una 5,000, watu mko nao wamekula 800. Why don't you say I have paid all? Aya ndũngĩthiĩ na hoteli mwendwe na 10,000 agwĩtĩri cai. Kaĩ tũheagwo cai. Alafu ukiangalia wallet yake imepangwa tuelfu tuelfu ndakahare. Asiwe maskini. Asiwe maskini. Lakini Yesu ni Bwana. Kwanza nyinyi wasichana mnasikiliza wa Emmanuel. Kijana mwenye anataka kukuoa, fanyiza hesabu za kutosha. Jioni moja akiza mwenda naye mahali kuna soda za bei kali. Kamutware agithurai. Twarwo tu handu soda cina goro, muhithite muno ndikamuone. Mahali soda ziko na bei kali na keki zinakaa roho zinatoka 50. Ukiona kijana amekwambia hapo soda zinapita pita, afya, soda, nini, energizer, no whatever, na tukeki tukeki, na bado ni Bwana asifiwe, na ni saa 9 hujakula kama msichana, hujakula. Ni saa 9, ni saa 10, na fare ya kwenda pale ni wewe ulijilipia, ya kurudi nyumbani ujilipie. Alafu huyo kijana afanye hivyo mara mbili na Yesu abakie kuwa Bwana. Unafaa kuelewa kama keki haiwezekani kununulika na soda. Nayo mtu akagura. Mtu ndio akagurika. Ndio sababu unasikia wa mama wengine wananiambia niliolewa boma fulani, huyo mzee asulikagi na boma, anunuagi kitu. Hiyo shida haikuanza saa hiyo. Haleluya. Wewe ulikosa kufanya mtihani ya kutosha. Fanyisa mtu test. Haleluya. Wasichana mmuniangalie sana. Sitaki mwauke kwa shida. Ati udanganyiliwe na hapo dakika ya mwisho boma iko na miezi 2 imeanza kuombewa. Unje ndo ndirikania muciĩ ũranyitithanirie. Karibu mĩeri ĩrĩ ndanjia thabarĩ ya mahoya ma mũciĩ ũyũ. Kĩmenye mũhunjia ũyũ nĩ mũtharaba ũkũũkua ma. Haleluya. Salamu ni za Jehova. Tunapokutana salimia mwenzako na mwambiage Mungu anaweza. Toelea mwenzako ushuhuda. Mwambie kwamba kuna Mungu bado ako na mimi maishani. Haleluya. Ehe.
Wakakaribia wakamshika miguu, wakamshuhudia.
Ehe. Ehe.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, endeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Msiogope. Ehe. Ehe. Ehe.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari
Sikiliza. Hapa ndipo nataka muelewe. Yesu amesema wakutane Galilea. Already ameondokea kaburi, ameondokea grave. Hayuko, he is no longer in the grave. Ameambia watu tukutane Galilea. Sasa bado inasema hapa, wakati alifufuka kuna watu hawakufurahia. Kuna watu hawakuona ya kwamba amefufuka. Maandiko inasema wakaja pamoja askari,
waliingia mjini.
Wakaja pamoja nani askari nani?
Tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari
Wakuu wa makuhani. Kwa hivyo hapa kuna makuhani. Kuna makuhani, kuna aina ya wachungaji. Wasikari, aina ya wachungaji,
za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee wa uzao wa Daudi.
Na wazee, listen here. Na pia wazee, na this Biblia imeongea masiku ya mwisho kutainuka mpaka manabii wa uongo na wapiga Kristo. It is here now and it is ongoing the whole world. Haijifichi. Hii kijiji tuko ya Mwihoko ama Kizito, kuna wazee ambao wanang'oa watu kanisani wakiwapeleka sijui kwa udoire, sijui kwa hoya. Wasijai, mimi ni Mkikuyu sikatai. Niko na udoire wangu na ujua wa Ukikuyu sikatai. But Jesus came for the whole world.
Ndio hii kanisa iwe na Jaluo, iwe na Kisii, iwe na Baruya, iwe na whoever. Tell your neighbor wewe uko nyumbani. Msalimie your neighbor hivi, mwambie wewe uko nyumbani. Tukifuata Ukikuyu wetu, kabila zingine kando. Hiyo sio kazi ya Mungu. Haleluya. Ukiwasikiliza wanatupea tu mambo ya Ukikuyu, ya Ukikuyu. Me I'm beyond that boundary. Cannot talk about Kikuyu here only. To do what now? The difference between hiyo Ukikuyu ama hiyo inaitwa je hiyo odo hiyo sio hiyo tradition na Christianity ni ya kwamba Jesus came for us all, but ukiingia kwa Ukikuyu ni kanyumba kenu na hapo. Maria sema wakasanyika wazee, makuhani na askari. Wafanya nini eh?
Wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wakawapa askari na makuhani na wazee pesa mingi sana, pesa za bure. Haleluya, pesa za bure wakapewa, wakaambiwa aje.
wakisema, semeni ya kwamba
We na wewe uko hapo nje usikilize. Hapa sikiliza. Hapa msikilize watu wa Mungu eh?
wakisema semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba.
Eh. Semeni eh. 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 Walikuja usiku wakamuiba kaburini, wakaenda na yeye. Kwa hivyo hakufufuka. My friend, ni pesa ilipeanwa. Haleluya. Katika Emmanuel hakuna pesa ya bure. Tena sasa gutire bia cia bure. Ah, mwe ndio mwe gutire bia cia bure. My friend, wacha kuangalia dini zingine unasema ya kwamba wale wajaokoka wakana mali nyingi kuliko wewe ambao uko ndani ya roho. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, kuna pesa za bure. We, hii kanisa yenu mmeng'ang'ana sana sasa hii sasa ndio naona dalili sasa venye tunaelekea saba yetu naona hivi karibuni tunaipata. Lakini hiyo saba venye tutaipata hatutasahau na hiyo uchungu. Nĩ ruo rũtakariganĩra. No kwĩ andũ mareĩra na mweri magũre cia kanitha cingĩra na mweri magũre cia igĩrĩ kana ithatũ mana igũrũ. Na kuo kũu thiĩ ndwara kũu kanitha ĩyo mweri ũmwe tu hunjia ũrĩa hunjagia gũkũ. Nipeleke mwezi moja kwa hizo kanisa mimi unichukue tu iwezekane tu nipeleke nihubiri venye nahubiriki hapa. Hiyo kanisa kama iko na watu 400 watabaki 120. Pale wanaambiagwa we uhubiri, lakini hata ukimaliza usiulize nani anataka kuokoka. Mambo ya Yesu kando. Mtu wa kaburi. Pesa zilitolewa. Ndio wale wakisema huyu mtu ameibiwa, he is no longer hakufufuka kama Yesu, lakini wamekuja wakamuiba. Na shida yetu na kanisa kama hivi vita kubwa inakuaga ni ukweli tunaongea hapa, askari wako umenye thigari cija riu iko ihana mwanza thigari cio horo twaragia na athuri meho me matura-inĩ riu. Bwana asifiwe. Na makuhani wengine ambao ni kudanganya watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, jihadhari hongo duniani katika hii habari. Wewe msalimie mwambie jihadhari hongo duniani. Bwana asifiwe. Lazima usimame na kweli. Walienda wakamuiba. Mimi as Njoroge, Reverend Njoroge najua hivyo. Walienda kaburini wakamuiba. Na ndio sasa kila mwaka tudanganyagwe mambo mingi ya Yesu, mwenye ako hai, mwenye ako mzima, on the right hand of the Father, na ndio tunahitaji ya tuokoe maishani. Niĩ ndũngĩnjiguithia atĩ Yesu handũ kaburi-inĩ ũmũthĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ. He is alive. Nĩ mbeca ciaheanirwo. Aliamu atarĩ mbeca. Nini? Nao watu ambao walipewa pesa ni ngumu waseme mambo ya Yesu. Enda hizo kanisa zenye ziko na hiyo mambo nyingi. Watu wanavaa venye wanataka. Watu wanavaa venye wanataka. Mwanaume unaweza muona hapo ako na bibi watatu. Wengine kisigara. Ai. Ni arothe ndanakuhĩrĩria andũ acio rĩ, ĩkĩgucagĩrio harĩa ndĩ ũkona mũndũ aima kanitha akahũra ngurai. Akamuona kĩnyeki-inĩ kĩa ũtu. Ona akĩringwo atĩrĩ akĩriũkire. Na nĩ aciarirwo Dithemba, kana ningĩ oragirwo nĩkĩ? Haleluya! Bwana asifiwe. Haya, tell your neighbor usipokee hongo katika hii habari njema. Tukiwa.
Watu wa Jehova, never receive bribe in this journey. Hallelujah. What is no, say no. Hii kanisa mahali unafaa kusema say no, hata ukiuawa hakuna shida. Utaenda jehanamu ama Mungu akitupa uwezo wa kufufua wewe tukufufue. Urudi hai ukafanye Mungu kazi. Wewe mchungaji, ukiwasili kwa kote Mungu atakupelekalia. Mambo yote nimesikia nikihubiri hapa. Kaba njĩtwo ũragĩtwo nĩ ũhoro ũyũ tũkũriũkagia na cia marina arĩa angĩ. Ndĩroragirwo mũhunjia kwaria ma. Ndĩroragirwo nĩ kũrũa na arogi. Haleluya! Walipewa pesa wazunguke wakisema hakufufuka, ni kuibiwa ameibiwa. Na wakazunguka dunia mzima mpaka wa leo wakiongea yale mambo. Our Jesus is alive. Alifufuka, hayuko kaburini and he will never be in the grave again. Isa hiyo kama kuna kitu anashika. Aya, muulize kama kuna kitu anashika. Bwana asifiwe. Hata ukiwa kanisani kama hili, never be bribed my friend. Kanisa kama hii ya unabii, mujihadhari sana. Kanisa ya unabii, ukitaka kuenda mbali na unabii, ukitaka kuwa una unabii, kanisa kama hili, chunga roho yako kuliko mambo ile ingine yote. Haleluya. Babu, hata katika hii kanisa kama hizi kuna watu hubraibiwa. Kuna watu hubraibiwa. Nimekutana na wao. Wapita ni mshuhuda wa hiyo mambo. Yaani mimi nimeikutana mpaka na manabii wanabraibiwa. Na nakumbuka wakati mmoja nilikuwa na harusi yangu. Katika harusi unajua kwa kamati ya.